Jana majira ya saa 2 usiku kule katika kijiji cha Nyanzwa, kata ya Nyanzwa, kijiji cha Nyanzwa, nyumbani kwa mtu mmoja anajulikana kwa jina la Alex Ngunwa. Huyu Alex yeye ni mfanyabiashara, anafanya biashara ya magari na ng'ombe. Hakuwepo nyumbani kwake. Kundi la majambazi wapatao watatu wameingia pale nyumbani kwake. Yeye hayupo, amekwenda kwa shughuli za kibiashara. Baada ya kuingia nyumbani kwake, wanawake wawili wameingia kwa mke mkubwa, wamechukua shilingi 300,000. Baadaye wakaenda nyumba ya pili kwa mke mdogo, wamechukua shilingi 1,500,000, kufanya jumla ya fedha ambazo ni 1,800,000. Majambazi hao wawili waliingia ndani, lakini mmoja akiwa na silaha alibaki kwa nje akiwalinda wale wenzake. Lakini katika kupiga kelele wale kina mama, wananchi na wale vijana wetu wale wa ulinzi shirikishi, katika kupiga kelele, basi yule ujambazi wa nje alikuwa na silaha, akiwa anapiga silaha juu kwa ajili ya kuwatishia wananchi, lakini wananchi walifanikiwa kumdhibiti na kumshughulikia na hatimaye wamemuua jambazi, na mpaka sasa hivi hajafahamika. Mwili wake upo kwenye hospitali yetu hapa, hospitali ya rufaa hapa.